Nyingine, wacha nikuonyeshe zingine Hii ya kisasa ina mazao mengi, inastawi kwa haraka na ina mazao mengi.
Mm. Mm. Mm.
Hii ya zamani
Ah, mzee pia unafuga naona na vipi?
mimi nataka kuiondoa mifugo
Ah,
ni ya kawaida niitoe nitafute mfugo au mmoja tu au watatu.
weke ng'ombe wa kisasa. Ah, sasa aha. Huku ndiko shambani sasa.
Sasa hebu tuliache tena nikuonyeshe.
Mm. Okay.
Huu ni ule wa kisasa ambao uko sehemu za hapo.
Mm.
Nikuonyeshe ule mwingine wa kisasa.
Ambao na mbegu zake mboga
Sasa huu ni wa kisasa, lakini kukomaa kwake ndio huko.
huu pia wa kisasa. Mm. Okay. Unaona
Lazima iwe nyekundu.
iwe nyekundu nyekundu ndio inakuwa imekomaa.
Sasa labda nikupeleke kwa mti huu. Vumilia, nikupeleke huko ambapo tumekaribiana.
Sawa?
Sasa tunaona ni ule wa kisasa.
Mm. Sawa.
Hii ndio iliyozaa ile migomba iko kule.
Ah.
Sasa kama ningeipanda kama zao la buni bila migomba, nipaswe pande huu na huu.
Ah. Okay.
Tunaona tu bila migomba.
Mm. Mm.
Ukubwa ni huu. Meta 8, meta 7, meta 6.
Sasa nitana. Mm.
Mimi nikupeleke kama hapa
Naona matunda wanalima mzee.
najitahidi hivi, lakini hapa ni sehemu ndogo. Mahali nilipokuwa naishi ambapo kulikuwa na hekari kubwa, sasa naiweka peke yake.
Mm.
Nanasi peke yake, miwa peke yake, migomba peke yake, mibuni peke yake, zinazozalisha kahawa. Lakini hapa ninashindwa kwa sababu ardhi ndogo.
Mm. Nanasi pia zinastawi kwa huku Ngara.
Ngazi ya sawa kulingana na matunzo yake.
Mm.
Kila kitu kinahitaji usafi.
Ndio mzee.
Naona kukosa hela.
Mm.
Hela imewekwa kwenye ujenzi.
Maharage. Okay.
Kwa mazao yote nimeyasahau, migomba nimesahau, nini nimesahau. Sasa unaona avocado wa zamani, avocado wa kisasa.
Unasema ujenzi ni okay.
Ndio tofauti.
Ah, ya zamani yanaonekana kuwa matunda yake yanakuwa madogo, lakini ya kisasa yanaonekana kuwa manene kidogo.
Madogo sana kuliko. Sasa labda nikuweke hapa.
Mm.
Hili la kisasa.
Okay.
Lakini hili sasa lishakuwa hata fanya nini?
Mm. Mm.
Bado halivunjiki. Hata nikifanya hivi, nikipiga chini halivunjiki.
Mm.
Wakati ile linavunjika.
Mm.
Sema limevunjika nione. Hii inakuwa hivi kwa sababu ya limeshakuwa hivi, imekuwa ishakuwa jepesi.
Lilivunjika hiyo. Mm. Mm. Okay, kwa sababu pia huku limekuwa na hili halijawahi kuwa na matunda?
Iliwekwa na matunda. Sasa liko likizo.
Ah,
Liko likizo mwaka jana nani?
ilizaa sana.
Hili jana mwaka jana toa debe 2.5.
Mm.
Ndo 2.5 hivi.
Okay.
Lakini nao na mpango kwamba itazunguka kule. Yaani ikizunguka kule migomba nzi kuiondoa, kuiondoa, kuiondoa.
Sasa mzee, mimi najiuliza swali.
Sasa
Mimi ninapokuwa naangalia kwa mfano tuchukulie mti kama ule. Yale matunda nikiangalia naona kama ni kidogo. Lakini unaniambia kwamba mti mmoja kama huu unaweza ukatoa ndoo tatu. Zinazaa wapi hapa?
Ni kwamba tabia kubwa moja ya mbuni, unapostawi vizuri mwaka mmoja, mwaka mwingine unajipa likizo.
Mm. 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 Okay.
Kwa mwaka
Mm. Mm.
jana zistawi sana.
Mm.
Mwaka huu zinajipa likizo.
Mm.
Sasa mwaka kesho zistawi sana.
Navuna sana.
Kuna kitu kinatuathiri sana, hali ya hewa.
Mm. Ya huku Ngara.
Inapokuwa hali ya hewa ya Ngara imekuwa ni ukame, jua, inafanya zao letu liwe kidogo au lisiwepo kabisa.
Mm. Mm. Kwa mwaka uliopita ulikuwa na ukame.
Mwaka huu hatukuwa na mvua.
Mhm.
Hatukuwa na mvua.
Okay.
Sasa mvua ndio inafanya mvua, raha ya hizi kahawa, mvua ikiwa ipo mida yote unavuna.
Mm. Mm.
Mida yote.
Mm.
Ukitembea hivi unakuta kuna kidogo kidogo zimeiva kama mwaka juzi, mwaka jana ambapo mvua ilikuwa nyingi, mimi nilikuja kufika muda wa kuvuna na gunia 2 ndani.
Mm.
Okay.
Saa zile nakuja naokota navuna kilo napeleka. Nasubira. Kuja kufikia kiangazi zile kahawa za juu zimeweka nani zimepamba zimeiva. Nilikuwa na gunia mbili ndani.
Na lakini mzee, kuna wengine wanajiuliza, kuna ile kahawa ambayo inanywewa kijiweni inazalishwa hapa au kuna zao lingine tofauti linatengeneza ile kahawa?
Ni zao hili.
Kwa hiyo kwa maana hii zao hili linategemewa katika kutengeneza kahawa peke yake au kuna bidhaa nyingine zinazalishwa kutokana na mibuni?
Kwa kweli sijachukua utafiti sana sana, lakini hii inafanya mambo makuu mawili. Moja, inatengeneza kama chakula kwa kinywaji chetu. Pili, iliyo kubwa inaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa tafuta soko nje ya nchi. Kwa hiyo ni zao ambalo linaleta uchumi kwa nchi, kwa taifa letu, halafu ni zao ambalo linaleta uchumi kwa mkulima mwenyewe, kwa faida ya mkulima. Kwa hiyo hili zao naweza kusema kwamba nani hii nchi inafaidika, chama chenyewe cha wakulima kinafaidika, mkulima anakuja kupata faida ya baadaye, japo analipwa hela yake ile. Kwa mfano, kuna kwingine wanauza bei, utakuta wanauza kilo ya kahawa shilingi 2000 kama Karagwe na kwingine huko. Lakini Ngara yetu hii miaka yote tunapunjwa, tunapewa bei ndogo.
Shilingi
Na kama mwaka huu tumeuza kwa shilingi 1300.
haijafika tena 500 bado.
Mwaka jana tuliuza kwa bei ya shilingi 1100. Unaona? Sasa wakati ilipokuwa mikononi mwa matajiri tulikuwa tunauza shilingi 1800, 2000 kilo moja. Sasa tunajipa swali, je, hao matajiri hawa wetu wanaipeleka wapi?
Na shida sasa hivi iko wapi?
Je, taifa letu nao linashindwa nini kutupandishia bei? Unaona? Kwa tunajiuliza swali humo, lakini kwa sababu ya kutii sheria na kutaka tuinue mfuko wa chama chetu, tunawajibika kuuza kwenye chama cha msingi KSU.
Okay.
Tunaita Ngara Farmers kwetu Ngara.
Ngara Farmers. Kuna mbegu pia ambazo umesema hizi za kisasa zinapatikana Ngara Farmers au ndo mpaka kama mkulima kutana na mtu kama wewe ambaye ulizipata kwa mtu kutoka Moshi?
Hapana. Kuna kitalu wanaandaa kinaitwa Maruku.
Wapi hiyo?
Sio Bukoba, sio Karagwe, wapi? Kuna wanakijiji hapa walipewa kahawa. Nikapata kwamba walitoa nini? Maruku. Lakini mimi mwenyekiti wa kijiji akasema, mzee, kwa kahawa zako hizi usisumbue kuchukua mgao wengine. Bibi shamba alikuwa ameniandika. Katika bwana mwenyekiti poko sasa, mzee, si wengine tupata mbegu kwako. Hata zile za pamba kama hizi hakuna tofauti na hizi. Sasa ikabidi nimwambie bibi shamba kwamba mimi uniache sasa, mbegu ninazo nipande zile za kwangu manze kuzipanda yeye. Ambazo ungenipa mpe mwingine ambaye hana hiyo mbegu. Kwa hiyo hizo mbegu hizo kwa ameniandika ikachukua mwingine.
Okay.
Kwa hiyo sikuchukua mgao huu. Isipokuwa ni mwezi juzi kwamba mwenyekiti aliniambia, afika hapa kaniambia, mzee, sasa itakapofika kuchukua mafunzo kwa ajili ya wakulima wa zao la kahawa, tutawateremsha hapa kwako.
Kama shamba darasa. Kwa hiyo
Kwa hiyo hata hivi tunakutegemea kwamba wewe kama sio wa kwanza kwa wanakijiji wetu, wewe ni wa pili. Akasema sawa.
na kwa maana hiyo kwamba shamba lako ni hili tu au hata huko Ibuga una shamba lingine pia?
Huko Ibuga sio moja.
Na mashamba mengi.
Maana nikivuna
Kwa hiyo ina maana tungefika Ibuga tungeona kahawa nyingi zaidi kuliko hizi.
ziko sehemu sehemu. Kuna zilizoko huku, kuna zilizoko huku, haziko pamoja. Kule
Tunaona pia kuna miwa, kuna mihogo, kuna naona migomba.
hii ndio. Sasa lile la kawaida nikuonyesha nalo ili hapa.
Lile la kizamani. Hiki kilimo mzee kwanza kinaitwaje kwanza kwa faida ya mtazamaji?
Hiki kilimo kitu kilimo
Cha kuchanganya. Sensa.
yani hakina mpangilio mzuri kama kulima. Na hii nilifanya hivi kwa sababu eneo nililonalo ni dogo. Nina wajukuu watahitaji tafuna mua. Hela kununua mpa huwa haipo. Na mimi mwenyewe nataka kupata chakula, muhogo. Kama sio hapa nikipata shamba na mashamba kwa nje lakini wananiibia. Sasa silaha nikaona kwamba nipande shamba la nyumbani ambapo muhogo utastawi kama inavyowezekana, ni uvune mwenyewe bila mwizi.
Ili shamba la nyumbani. Okay.
Kwa hiyo hii ningekuwa nimepanda huko nje isingelingana hivi.
Wangeshaichimba.
Ungekuwa ameshaichimba na kuina.
Kwa hiyo mzee wangu wewe nyumbani kwako ni chakula cha asili mwanzo mwisho.
Mimi kwa kweli naweza kulima hii chakula changu cha asili nikaridhika kwa sababu ningekuwa nanunua mchele lakini mpunga nalima mwenyewe.
Unalima wapi?
Nina matingatinga huko.
Hapo kwenye mabonde wanaita mtule.
Kwenye mabonde haya hata kuliko tu tunaona watu wanalima, tunagawana gawana ile mazao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kitu mara nyingi tuweze kuona ni sukari, ni nyama, chumvi, sabuni, dagaa, vitu vya namna.
Dagaa.
Lakini kama mchele kunaweza kuwa kipindi sinunui.
Kuku wapo nyumbani.
Kuku hapana, kuku ukilima kaweza kufuga kuku. Sasa tunaona yale mazao ya zamani haya, unaona?
Kwa hiyo hili lisipofikia umri wangu tegemee matunda.
Yaani hili
Na ilikuwa miaka mingapi mpaka lianze kuweka matunda kwa mara ya kwanza?
ni miaka 4 5.
4, 5.
5 kabisa.
Umri wa mtoto amesha nani kwenda shule.
Sasa unaona? Hebu chungulia. Unaona? Ule mti ndio ule kule. Nikuja kuupinda imeshafika kule. Ule mpaka kufika hapo si marefu yanazidi mtu.
Umezidi kabisa.
Na kwa kanuni unalipinda baada ya kuwa nimeshatoa zao la kwanza.
Kwa mbegu mpya.
Tatizo nikwambie. Mbuni wote ule, hata huwa kisasa, hata ule wa zamani, ukiupinda kabla hujatoa zao la kwanza, unajipa mwaka mwingine mbele. Kwa hiyo umejipiga hasara.
Unasogea mbele.
Unasogea mbele bila kutoa mazao. Kwa inabidi usubirie litoe zao la kwanza. Kisha pamba zao la kwanza, hapo ndio lipinde.
Okay.
Ndipo huku nini litoe matunda. Na kulipinda ile la pinda la mara ya kwanza unapeleka kule penye uelekeo wa jua.
Aha.
Sio jua linakochomoza.
Tunaona pia kwenye zao la parachichi, nimewahi kuzungumza na baadhi ya wakulima, wanasema parachichi inahitaji mwanga, kwamba unapopanda sehemu ambayo unapata kivuli, basi huo upande unakuwa hauwezi kupata matunda. Kwa kahawa ikoje?
Kahawa zinahitaji kivuli. Hapo nyuma wakulima wa kahawa walikuwa wanapenda miti maarufu inaitwa milumba. Milumba kama ule pale. Ule kule tunaupitia ule kule. Mlumba ule.
Nauona.
Sasa ikikuwa kaenda kule juu inatengeneza vivuli. Baadaye ikatokea elimu kwamba mlumba sasa ukikaa unakaa tu nani hii. Ikabidi kwenye kahawa ukipanda kahawa mle katikati upande mti mmoja mmoja unaitwa mhumula na mgelevelia.
Ambayo inazalisha mbao sana huku Ngara.
Sasa ile miti inakuwa na mizizi yake hiyo mikubwa inakwenda inanyonya mbali, lakini juu kuna kivuli. Sasa baada ya hapo gerevelia na mihumulo ndio miti ilikuwa inapandwa penye mibuni na milumba ni miti mitatu.
Mitatu.
Hii miti ya paini hizi na miti mingine imekuja baadaye baada ya kuwa wakimbizi wameingia nchini. Ndipo miti mingine imejiongeza. Lakini mwanzoni kabisa mti wetu wa asili ambao nasema huo mti ulikosimikwa ndilo shamba. Yaani ukisimikwa mahali hata mtu akija kufanya kesi mara 50,000 hata kulipa hela hawezi kushinda. Kwa hiyo mrumba ni zao ambao tulikuta liletwa na Mtemi Baramba.
Toka wapi?
Atoka kwa maisha, alikuwa ni mtu ni si mtemi, kwa ni mtemi anaenda huko na huko kwenye nchi za nje nini. Basi alikuja na wamishonari wakaleta huo mti mrumba.
Ndio.
Sasa watu wa huku nao wakawa ni hivi, wakapata namna kuipanda. Wengine waliokwenda Uganda wakaleta vipande vya miti kama hivi. Na akaona kwenda na sanduku la mbao. Anakata kulingana na marefu ya sanduku, anakata, akishakata leo, anajua kwamba kesho hiyo hiyo ataondoka.
Ili usikauke.
Ili usikauke. Na walikuwa wanahitaji kuja, maana walikuwa wanatembea kwa mguu. Kutoka Uganda wanapita Rwanda, wanaingia Ngara.
Kwa siku ngapi?
Inategemea na mtu anavyotembea. Lakini
Kwa sasa hivi vijana wanatoboa na vyakula vya kisasa hivi.
siku hizo walikuwa wanatumia siku gani, lakini mimi mwenyewe babangu alikuwa anatembea na Uganda, kutoka Uganda na miguu. Anasema mguu. Sasa isipokuwa kuna choka kana niambie hivyo muuliza tu. Akasema walikuwa wanatengeneza kitu wanachoita nzinga. Wengine wanakiita kata. Wakati kata ni kipande cha ne za kubebea.
Ya kubebea.
Anatengeneza, anaifanya ile kubwa, anaifunga kwa kamba kwenye nani hii, anaivaa, anatembea anapo kanyaga anasikia kama linanepa ili limpe urahisi wa kutembea kilomita kubwa kulikoni.
Bila kuchoka.
Kwa sababu kipindi hicho kikwepo havikuwepo viatu. Sio kwa vikwepo vitu vya kutumia, nilikuwa sana kitu anakiita mikarabanda.
Kuna miti wanaichonga, Wanaichonga mti wanauchonga vizuri, ukisha wanaweka kajito hapa juu, wanaweka kaingia kama kakofia hivi.
Ya aina ya viatu.
Mti huo huo wanajua najua wanaweza kukata juu na kwa kichwa hapo kando hapa hapa ndipo kuna nyayo. Mtu anakanyaga hapa sasa, kwa kale mtu anaweka hivi, yani kanakuja kama hivi.
Unaweka kidole. Kama ndala fulani.
Ehe.
Okay.
Sasa sio hii ndio huo mti, lakini waliuchonga hoja hivi hapa wakaweka nani nundu hapa kwa mti huo huo. Sio hivi unasikia ti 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 ti, unatembea unaenda kwa Saidi. Mimi babangu alikuwa anaitumia kama kuogea, akitoka bafuni kuoga, ndipo alikuwa anatumia.
Sasa wakati tunarudi sasa tunamalizia malizia, tunaendelea kupiga story.
Ndio.
Tunarudi kule nyumbani. Mzee, kuna swali nilikuuliza lakini nalirudia tena kuhusiana na zao hili hili la mbuni kuwa kahawa.
Nirudie ha mbuni ndio.
Tunaona kuna kampuni Bukoba kule sasa hivi wanatengeneza kitu kinaitwa kofi ambayo inatengenezwa kama chai nyumbani au chai ya kahawa.
Kofi ndio. Ndio. Ndio.
Ile nayo pia inatengenezwa na hii, kwa sababu wengi tumezoea kahawa ya kijiweni ambayo inakuwa chungu sana, lakini ile unaichanganya na sukari unakunywa nyumbani kama chai tuseme, naweza nikasema. Nayo pia inazalishwa kwenye mibuni kama hii.
Ile na hii inawekwa kwenye kahawa inayotokana na mbuni, isipokuwa yani maandalizi yake,
Ndio.
upikaji na maandalizi yake ndio unafanya iwe vile, kwa sababu ile ya kijiweni ile tunainywa ile ina umaarufu wake, ile haichanganywi na chochote,
Ndio. Inakuwa yenyewe kama yenyewe, ndio maana inakuwa chungu pia.
yenyewe inakuwa chungu. Halafu wanaikoroga sana.
Ndio.
Kwa mfano kipimo kile cha wewe ile ukipeka nyumbani utaitumia hata kwa mwezi mmoja, kulingana na familia utaitumia hata kwa wiki moja. Lakini ile unapopika ile birika au kile kisufuria birika moja, anaweza kuchukua ule kale kapakiti kote akamimina ndani,
Birika moja. Kamwaga kote. Kwa ndio maana inakuwa nyeusi na inakuwa chungu.
inakuwa nyeusi na inakuwa chungu. Wewe hata nyumbani uje uangalie chai ya rangi,
Kiweka majani mengi.
kama mama hakuwa mwangalifu, Unaweza kaipika hata chungu, hata kiweka sukari nasikia bado kuna uchungu wa namna fulani.
Kuna uchungu kweli.
Kahawa ni ile ile, lakini mapishi yake ndio ni tofauti.
Matumizi. Na pengine labda kuna faida gani ya kutumia kahawa?
Faida ipo. Mimi mwanzo nilikuwa situmii, lakini baadaye nikaona nilipohamia huku mjini nikasema niwe nisogee kwa wengine, niwe natumia na wengine. Nikipouliza waliniambia kahawa inakusaidia na mambo mawili yanayosaidia. Moja, napunguza usingizi, kwa kusinzia ovyo ovyo.
Okay.
Kwa hiyo inampa mtu hata usiku kitu nani usiku unakuwa uko tayari kana kwamba kwa usingizini. Kwa hiyo inafanya usingizi uwe mwelolo, usiwe na uzito sana. Hilo ni moja. Pili, anasema kwamba kahawa inasisimua mwili. Kwa hiyo kuna nguvu ya aina fulani ya kimwili, hasa zaidi sana wanaume. Ndio maana unakuta mara nyingi pale walioko pale ni wanaume, sio wanawake kwenye kahawa.
Nguvu za kiume. Kwenye kahawa.
Yaani
Sio kama siku hizi wanasema kuna alikasusu, kuna nini?
sasa hiyo ikawa ndio ya tangu mapema kwamba inasaidia kwenye, kwa mfano kwenye tendo la ndoa unafanya kadiri tu ilivyo, lakini unazidi yule ambaye hakutumia hatumii.
Okay. Tendo la ndoa ndio. Hatumii.
Kwa hiyo mimi ninachojua siwezi kujua zaidi sana kwa sababu mwanzo sikuwa nikitoa, lakini sasa hivi huwa nakiona mara moja moja, nakwenda na mimi na wenzangu nakwenda na narudi, nikienda tunaongea hapo.
Na natumia na wazee wenzio.
Halafu kile kijiwe kahawa ile inasaidia, la tatu inasaidia wanaokusanyika kwa pamoja na kupeana mawazo, wakishirikishana, wengine namna ya ufugaji, wengine namna ya nini, au kukumbushana mambo yaliokuwepo hapo nyuma.
Historia.
Historia kwa mfano, ninyi mkawa mko hapo, mzee amekuja, huyu mzee na historia mzee, tusaidie hivi kabla ya mwaka fulani ilikuwepo nini? Au walikuwa watu walikuwa wanaishije? Hivi leo uzee unaishia miaka, lakini tunasema kwa maandiko kwamba watu wa kale walikuwa wanaishi hata miaka 100. Sasa na zaidi.
Na zaidi.
Sasa imekuwaje sisi iwe hivyo? Kwa hiyo pale
Kuna kitu umekiongeza.
kuna kitu inakuwa wale watu mlio pamoja ambao unawazidi umri, umewajengea wao Kujua kumbukumbu za nyuma wakati wapo kwa hawapo. Na wewe wanakupa kujua misingi ya sasa hivi, niishije na watu, nijuane vipi na watu, niendeje nao katika mfumo wa maisha ya sasa hivi, maana maisha huwa yanabadilika.
Kabisa. Kabisa.
Kwa tunasaidiana hivi.
Kwa kumalizia kabisa, hebu zungumza na wakulima sasa ambao labda walikuwa hawana elimu hii au kwa mtu ambaye anatamani kuanza kulima zao hili la mibuni ambalo wengi wanakosea wanaliita zao la kahawa.
Kwa kweli ni kitu ambacho tunahitaji kuipata elimu kutoka kwa wataalamu. Lakini wataalamu hawana muda mchafu, niite muda mchafu kwa sababu wao wanapoteza muda wao mwingi wa kipato kuja kufundisha mkulima ambaye hawezi kulipa hata senti ngapi za kumpa kwamba hii chukua umenifundisha kama shukrani.
Kama shukurani.
Wao wataalamu wetu wanaona ni kupoteza muda wao. Lakini sisi tunayo hasara kubwa kubwa tena sana, kwa sababu hiyo elimu tunatamani tuwe nayo itufae sisi na uzao wetu, lakini hatunayo kwa sababu hatuna wataalamu. Nani? Bibi shamba hana muda wa kuingia kwenye sijaona anaita watu ili kuwafundisha elimu hiyo. Bibi shamba hana muda wa kuingia kwenye shamba la mtu kama ulivyokuja sasa hivi kwamba mzee Banke, hapa mbona umekosea? Huu mkao umeupinda vibaya. Hapana, mbona ule mkao una magugu? Hatujaona hao, kwani wanajua kwamba liwe na magugu upinde vibaya, hasa ni kwako wewe mkulima, sio kwake yeye.
Mkulima
Yeye malipo yake yapo huko huko, atalipwa mwisho wa mwezi.
kila mwisho wa mwezi ana kipato chake pale.
Analipa tu. Kwa hiyo ule muda kwamba amtembelee mkulima, achukue na wengine wawili, watatu, wanne, watano wa eneo hilo kwa awafundishie pale, kwa kweli huo muda hawana.
Kuwa kama walimu wa wakulima wenzao hawana.
Mimi nikwambie, tangu mwezi wa 12, 12 kama si wa kwanza, ndipo nikapata kwamba siku ikija semina ya kufundisha wakulima wa kahawa, tutawashusha hapo kwako, tunaona shamba lako laweza kuwa zuri. Mpaka leo
Ni mwezi wa 4 sasa.
ni mwezi wa 4. Sasa yani msimu kama unaenda kuisha. Maana mwezi wa tano tunavuna kahawa za Arabica. Mwezi wa 6 mwisho kuingia wa 7, wa 8, wa 9 tunavuna kahawa za Robusta. Kwa inachelewa kuiva. Sasa kisha kwamba msimu ushakwisha.
Msimu ndio umeisha sasa.
Umeisha. Kwa hiyo ni mipango tuseme msimu unakwisha kwenye miezi ya 6.
Mwezi wa 6. Ndio kiangazi inaanza pia.
Mwezi wa 7 tuangia mtangazi inaanza. Ambapo wakati kiangazi ni mauzo sasa. Kwa hiyo tunabaki tunasubiria mvua inyeshe tena msimu uanze.
Maanake kama wamekosa elimu sasa hivi wanasubiri msimu unaokuja.
Msimu unakuja.
Kwa kumalizia mzee, zungumza basi na wale ambao majumbani kwao badala ya kupanda miti kama hii ili wapate faida, wao wanapanda maua kupendezesha nyumba zao. Una neno gani la kuambia kwa kumalizia kabisa?
Neno la kuambia ni kwamba moja, waigundue hasara, naona? Wagundue hasara unayoipata kupanda zao ambalo haliwezi kuwapa kitu. Huwa unapanda tu kwa ajili ya kutazama. Kutazama sasa utavuna nini katika kutazama? Nimetoa mfano wa lile ua lile pale. Unaishia kutazama tu. Eti hewa inaweza, wengine wanasema eti inaingiza hewa tofauti na ambazo hewa.
Kwani mbuni hauna mbuni unaingiza hewa pia?
Lakini kahawa sinaingiza hewa. Mbona inaingiza hewa? Sasa wale ndugu zangu wale ambao hawana zao hili, moja, hiyo elimu hawana. Hawajui kwamba wakipanda maua yenye zao hili watafaidika mambo mawili. Moja ni hali ya hewa hiyo, pili kuna watavuna. Hilo hawalijui. Ndio lile nimesema kwamba kwa sababu hatuna wataalamu wa kutupa elimu hiyo. Tunaishi mbumbumbu tu, tunaenda tunaenda, tupo tupo tu, tunaenda hivyo hivyo tu, hatuna tunaweza kujipanua kwa sababu hatuna wa kutupanua zaidi, hatuna refa.
Akubeka mahakamani.
Mtu mmoja alisema ukienda kununua mboga za 2000 dukani 500, ukishaona unaenda kununua kwa bei hiyo wakati nyumbani una eneo umepanda maua, kichwa chako ni hopeless.
Kapeleka polisi kisha Ngara.
Na mimi mzee, kwa ushauri wako nyumbani kwangu basi nitaenda kupanda mbuni, kwa sababu umesema ukiujengea pia unaweza kutengeneza kivuli nyumbani, basi naamini nitakuwa nafurahia upepo wanaosema unaopatikana kwenye maua.
Twende.
Mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa na mzee Yusuph Banki ambaye ametutembeza katika mashamba yake. Kiukweli tumekutana na mazao mengi. Humo kuna migomba, kuna michungwa, kuna maembe, kuna machenza, kuna hiyo mibuni yenyewe, lakini tulibezi zaidi kwenye mibuni.
Machenza.
Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com. Naamini kwa elimu hii itakusaidia wewe mkazi wa Ngara, mkazi wa Kagera, mkazi wa Tanzania ambaye unapenda kujishughulisha na masuala ya kilimo. Endelea kutazama Simamia TV. Nyuma ya kamera ni Mwafrika na mimi ni Uncle G.